Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, tutafakari kwa pamoja juu ya ujumbe wa Mtume Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9. Ni sala hiyo ndiyo inayofanya wito mtakatifu kutambulika kupitia kujitoa, ukimya na mafungo. Ni sala hiyo ndiyo inayofanya wito mtakatifu kutambulika kupitia kujitoa, ukimya na mafungo. Katika maisha ya Kikristo, miito kama vile wito wa upadre, utawa, ndoa na kwa namna pekee maisha ya upweke kwa ajili ya Mungu ni njia za kipekee ambazo Mungu humwita mtu kuzitimiza kazi zake kwa upendo na utiifu. Ili kuweza kutambua na kuishi miito hii kwa uaminifu, sala, kujitoa na mafungo vina nafasi ya msingi sana na pekee. Hapa chini nitafakari kuhusu umuhimu wake. Kwanza, sala kama njia ya mawasiliano na Mungu. Sala humfungua mtu kwa sauti ya Mungu. Katika sala, mtu anazungumza na Mungu na pia kumsikiliza. Wito wa kweli hauwezi kueleweka au kuendelezwa bila ya ushirika wa kwetu sisi na Mungu kupitia sala ya kila siku, kama tunavyoambiwa na Kristo mwenyewe kupitia Injili ya Mtume Marko sura ya 14 aya ya 38. Pili, sala huimarisha uhusiano na Mungu. Wito wowote ni mwaliko wa kuishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wengine. Ili mtu aweze kuitikia wito huo kwa moyo wa upendo na kujitoa, lazima awe na uhusiano wa ndani na Mungu. Sala hujenga na kuimarisha uhusiano huo. Na umuhimu wa tatu ni mafungo, ni muda wa kujitenga ili kusikia sauti ya Mungu. Katika dunia yenye kelele nyingi, mafungo yanampa mtu nafasi ya ukimya, tafakari na kujioji mbele ya Mungu. Hii ni muhimu hasa kwa vijana au watu wanaotafakari kuhusu maisha yao ya baadaye na pia hata wale waliopo tayari katika wito huo, kwani mafungo huleta mwanga mpya na kuelekeza upya njia walioifuata. Kuonyesha kuwa mafungo ni ya muhimu, Kristo mwenyewe alifunga kwa siku 40 kabla ya kuanza kazi yake ya utume. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Na muhimu wa nne ni sala na mafungo huleta uwazi wa moyo. Mara nyingi mtu anaweza kuwa na hofu, mashaka au hata kuchanganyikiwa kuhusu wito wake. Kupitia sala ya dhati na mafungo, moyo wa mtu hufunguliwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Anapata amani ya ndani na ujasiri wa kuitikia wito huo ambao Mungu amemuita. Na muhimu wa tano ni sala na mafungo huimarisha maisha ya Kikristo ya walioitwa. Baada ya kuitikia wito, changamoto na majaribu huwa sehemu ya maisha. Sala huimarisha roho na kumpa mtu neema ya kudumu katika wito wake. Mafungo ya mara kwa mara yanamsaidia mtu kukumbuka wito wake na kuhuisha ari ya utumishi. Hivyo sala na mafungo si tu zana za kutafakari juu ya wito, bali ni msingi wa kudumu, kuutambua, kuuendea na kwa namna pekee kuhudumisha wito huo. Kwa mtu anayeishi maisha ya sala na kutenga muda wa mafungo mara kwa mara, yuko katika nafasi nzuri ya kusikia sauti ya Mungu na kuitikia kwa furaha na uaminifu, pamoja na namna pekee kuutunza wito huo. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Feligismi Augustine Olomi, frateri wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Kristo.